Hi guys, mambo vipi? Kama kawaida, huyu ni Njau wa Qatar ama unaweza niita tu Njau wa Qatar tena. Sasa mimi leo nimekuja hapa kuambia venye sisi security tunafanyaga hesabu msimu huu wa Christmas, especially kwa sisi watu wenye tunalipagwa ka 1,500. Sasa hii hesabu huwaga inatusumbua sana kwa sababu unajipata unataka kusurprise watu nyumbani, alafu ukitaka kuwa surprise pesa yako haitoshi. Unaanza kufanya hesabu, unaona kamshahara ni kako ni 1,500. 1,500 saa hii rate iko 29. Wewe unataka kujiwekea 500 kwa sababu pia unataka kujisurprise na mongei na kubus na mayai, sababu sasa hiyo ndio pate yako, kwa sababu hiyo unatengenezaga tu kisandwich ukiedaga, alafu unagoga raban kama kitu kingine. Lazima, kwa sababu ukiwa huku na huwezi raba raban, ni inaonekana hata ukiambiwa urabe ruru huwezi raba. Kwa hivyo afadhali ni rabe raban, watu wajue mimi narabaga ruru. Sasa ukichukua hiyo dhao moja alafu una multiply by 29 kulingana na rate yenye iko saa hii inakuja ni 29,000. Alafu 29,000 unataka kusurprise ati tuseme si surprise kwa sababu hiyo ni jukumu yako kama mwanaume, na tuseme hujasave kitu kingine. Sasa hesabu hapa inakuja, unajikuta ati unataka kununulia wife eti kama nguo ya 6,000 mpaka na viatu pamoja. Alafu unataka kununulia watoto tuseme uko na watoto wanne kama mimi. Kuna watoto wanne. Watoto hao wanne kila mtoto anataka 4,000. 4,000 ya kununuliwa tuguo na kakiatu tu. Hapo umejifinyilia sana yeye. Sasa unaona ni 4 by 4 by 4, hiyo ni 16,000 plus ya bibi hiyo inakuja, hiyo ni 12, ni 12, 6,000 plus tumesema 6 by 4 by 4 inakuja 16 plus ya bibi yako 6,000 inakuja 22,000, na ukumbuke pale ulikuwaga na 29,000. 29,000. Sasa hii 29,000 unaanza kujikuna kuna kichwa. Unafanya hii hesabu unaona hii hesabu haiingiani. Unasema kaliwali, wacha mshahara kwanza ikuje, ikifika nitaipagia. Hivyo ndivyo hesabu inakujaga. Alafu lakini tena unasema hapana, wacha nirudie hii hesabu tena kesho. Sasa hiyo ni siku nyingine. Unasema wacha nirudi tu pale kwa 22,000. 22,000, wacha ile 500 yangu nitoe kama 200. Unaona hapana, najifinyilia. Siwezi kaa bila kakitu. Unasema okay, bibi wacha nimnunulie nguo ya 1,000. Sasa unashindwa ni nguo gani hiyo ya 1,000 kwa sababu ya hii economy. Unaenda na dhao, unakuja tu na vitu mbili. Sasa unashindwa, sasa nitupe bibi na watoto hii msimu ama nijifanye nimejifanye mimi ni mgonjwa siendagi kazi, lakini unaona hapana, unaweza fake it alafu ikuwe ni real. Sasa unashindwa, unajikuna kichwa, unajikunya kichwa. Sasa kwa hiyo harakati ya kujikuna kichwa unakumbuka lazima uwanunulie kakuku alafu wapike machapo, lakini unasema machapo hiyo hiyo wanakulaga hiyo siku nyingine. Hiyo kakuku unafanya kakuku sahi kenye kakona bei rahisi ni 1,000. Alafu ukifanya hesabu unaona ni 1,000, unasema kuku moja hawezi shiba. Unasema wacha ni wagoge nini. Sasa ukumbuke pale ilikuwa 22,000 kwa sababu sio mimi shida, si mimi shida, ni economy na venye bei iko ya vitu. Na hiyo unajikuta tu unaona rate iko juu sana unafurahia, lakini hiyo 1,000 ukienda kununua kitu nayo unakuja tu na vitu mbili, kwa sababu ni kweli rate iko juu, lakini kitu unaenda kununua ugo unakuta ni pesa mingi, unakuja tu na uga tatu tu kwa 1,000. Sasa unaona, sasa unafanya hesabu unaona hiyo pesa yote, na kuna mahali kunauzwa ploti ya na ni siku moja tu wata celebrate. Unafanya hesabu unaona kuna mahali kunauzwa ploti 195,000. Na hii kitu nikianza kuinvest ili watoto wangu wakae vizuri, ai si hata afadhali ni invest wanichukie saa hii, lakini baadaye wanipende. Kama mwanaume unaona wacha wanichukie tu, hata kama ni watoto ni wagoge, kila mtu 1,000 1,000 wanunuliwa, hata kama watachukuliwa nguo Gikomba, hawatafanana na watoto hao wengine wenye watanunuliwa na watu wa masonku. Unajua ukiwa Qatar ama Dubai, si kusema wewe ni sonku, wewe ni hasira wa kawaida tu, ni venye tu unajaribu kujijenga. Ni venye tu watu wa ushago wanadhanigi ama watu wa Kenya wanatubebaga ati kama tumeomoka. Hapana, unakuwaga tu kama Mkenya mwingine wa kawaida. Sasa unafanya hesabu unasema wacha niwachukulie ni bibi, kama uko na bibi yako na kichwa timamu, unamwambia wewe bibi yangu, wewe hiyo siku hutaenda mahali. Wewe pika mpaka saa 9. Pika chapu ukirudiaga hata ili masaa iende. Alafu uoshe watoto waende wakacheze. Wakienda kucheza Hiyo siku tu itakucha na itaisha, and the following day the day will continue to be normal. Si hiyo 25 imepita hivyo. Sasa unasema hiyo 26,000 yenye nilikuwa nataka kutumia hiyo pesa yote kwa sababu ya siku moja. Na kuna mahali kunauzwa plot 195,000 pale Gilgil, Dallas Estate. Kuna plot za watu wa Gulf zinauzwa 195. Hawa watoto si nina invest juu yao. Acha kwanza nianze kulipa plot mdogo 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 mdogo, alafu unajikuta ile Krismasi ingine ikikuja wako na ploti, hata umeanza kujenga, lakini wao hawaoni hivyo. Lakini by the time watakuwa wakikuja wakuwa watu wakubwa, wanaona hii na ni kweli baba yetu alikuwa anatujali. Sasa hii tuko na mahali yetu, hata sasa hii tunaweza kula chapo vizuri, tunaweza, kwa sababu umeanza kuwa na vitu zenu za kuinvest. Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia watu wangu, usijifinyilie sana ati na Christmas kwa sababu imekuja. Hapana. It's okay, ni siku moja utacelebrate na itaisha. Lakini hapo maishani ukirudi nyumbani Kenya siku moja, kwa sababu hutakaa huku milele, hata mimi sitakaa huku milele. Nitaenda niulizwe na watoto wangu, by the way baba, ni nini tunaweza ona ulinunua ukiwa Qatar? Ukumbuke ulikuwa unawanunulia machapati, maguo za pesa mingi, lakini huku wa investia na watoto ni wako. Lakini ukiwa invest ile plot iko pale Gilgil Dara huko Gulf Corner Estate, si ni mimi nilinunua ile plot kwanza, alafu hiyo ilikuwa block A. Kuna block B bado nilienda nikanunua plot nyingine, alafu nikawajengea hizo nyumba ziko hapo, hizo nyumba ni zetu, mnaweza enda mkodishe. Wewe unamwambia hiyo plot moja nimekupatia, wewe unachukua pesa ya room mbili, lakini kwa nini unachukua na si nyumba si yako? Hata wewe ukahaso. Kwa hivyo kama uko huku Gulf na unataka kununua plot, enda uchukue pale, upigie Bernard 0713 841 120, 0713 841 120. Utajichukulia kaploti yako vizuri sana baridi, uwe tu unalipa pole pole, una book tu na 40,000 ama 50,000. Hiyo pesa ingine unalipa mdogo mdogo. Kumbuka hii Christmas, tuseme hii Christmas umeanza, hii pesa ya Christmas umeanza kubook, utaongea tu na Bernard, umeanza kubook plot. Ile Christmas ingine ikikuja utakuwa tu na plot yako na ni 195,000. Title ziko. Kwa nini unasema hakuna title? Najua unasema oh, hiki kimutu kinasema na hakuna title iko. Nani amekwambia hakuna title? Alafu ujue kutakuwa neighbor waja wa Qatar, kwa sababu pia mimi niko na plot hapo. Mkumbuke mimi nilionyesha mpaka title yangu na nikwambia kama wewe unajua kufanya survey sana, enda uchukue title yangu, enda uchukue hiyo photocopy yangu, enda ufanye search. Enda uwapo kama unataka kununua plot, enda upewe hiyo title original, mother title uende upewe photocopy, enda ufanye search ujue hiyo title deed iko. Kwa hivyo watu wangu, msijinyanyase, mjifinyilie. Alafu kumbuke kwa ile pesa tulikuwa tunafanyia hesabu, unakumbuka aki niko na mama yangu na niko na baba yangu, niko na brother yangu, niko na sister yangu. Hawa watu wote wanataka kakitu. Wakitaka kakitu utarudi nyumbani bila kakitu, na hamtakuwa ati marafiki sana sana, isipokuwa tu mzazi hawezi kuachilia. Lakini watu wengine watakuwa brother yangu alienda huko sasa akarudi hapa na amekuja huku kutusumbua. Ah, Mr. Kagi hivyo. Watakuwa tu wakisema hivyo. Na ni mtu mmetoka tumbo moja tu, although hamwezi kunaendaga hivyo. Kwa hivyo ajaribu kuinvest juu ya watoto wako, usikule machapo mingi. Lakini sisemi ati tunaweza nunua ati watu wakati wa Christmas. Hapana, ni kusema tu nawaambia tu, let us try to invest. Wasichana pia nyinyi tukue, unajua mnakuwaga independent sana, ndio maana umekuja huku. Sio lazima ati ukienda vacation unaenda kulala kwa baba yako kama kwa mama yako kila saa. Hapana, hata wewe unajuaga wasichana wengi wenye wako huku wako na tutoto. Imagine ukiwa na nyumba yako, kaploti kako, ujenge kanyumba kako. Unajua kitu mzuri hakujagi ati haraka pu, inakujaga tu mdogo mdogo. Unajinunulia kaploti yako, unaanza kukajenga tu ukiwa huku unatulia na hii mateso ya iguru. Lakini ukienda nyumbani unawekelea miguu mahali unataka, kwa sababu ni kwako na wewe umejijengea. Ukienda vacation kwanza unaenda kwako, unaweka bagi yako kwako, hata wewe ndio utafungua vitu zenye sasa unataka kugawia watu the next day. Lakini ujue ukienda ku vacation uende uweke vitu vyenu, hao ndio wanakufunguliaga bag, hata hawajuagi ni wapi umeweka tusuruali twako twa ndani. Oh God, I love you and I love me too. Thank you. Buy a plot 50 by 100 for only 185,000. Usiseme je Wagaf alijiuzia peke yake tu akajipenda akanunua. Hapana, mimi lazima niwaambie kuna ploti, nunua ploti yako, invest. 0713 341 120. Pigia Bernard. God is good all the time, and all the time God is good, and that is nature. Wow. Wow. Tunapika chapo na ugali leo.